Naomba tuchukue nafasi zetu, tuketi kwenye nafasi zetu. Saa 11 na dakika 8. Nitumie dakika chache sana kwa ajili ya kuweka msingi kwa ajili ya somo ambalo natamani tuende nalo kwa hizi siku tatu. Haleluya kanisa. Wale sasa tunaoandika, naomba waandike jinsi madhabahu, jinsi madhabahu, jinsi madhabahu. Natamani sana awamu hii tuombe kwa ajili ya kanisa. Jinsi madhabahu ya kanisa lako, jinsi madhabahu ya kanisa lako inavyoweza kuyatesa maisha yako kimwili na kiroho. Jinsi madhabahu ya kanisa lako inavyoweza kuyatesa maisha yako kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo nafikiri mwaka 2021 nilifundisha. Wale ambao wangapi tulikuwepo, unaweza kuona kumbukumbu. Asante, mmoja, wa pili, wa tatu. Somo hili nilikuwa namwambia Mungu anisaidie ili nipate kitu cha kuzungumza, na nikawa na msukumo wa kulifundisha hili somo ambao nilisikia ndani yangu sana, lakini bado sikuwa na uhakika kwa sababu ni somo ambalo lilishafundishwa. Nikawa namwambia Mungu, naomba unithibitishie kama hili somo ni somo ambalo natakiwa kulipeleka kanisani. Juzi akanipigia dada mmoja, akawa ameota ndoto, nitaifafanua vizuri huko mbele. Akasema, kaka, nimeota ndoto. Nikamwambia nakusikiliza. Akasema, nimeota ndoto, niko kanisani, kanisa lenyewe ni kanisa refu. Alafu ghafla tulikuwa hapa nje tunapomaliziaga ibada, anasema nikaona biashara ya watu inafanyika. Wale ambao wananili somo wanaweza kukumbuka vizuri, watu wanauza. Lakini pia nafikiri Jumapili iliyopita kuna kitu nilitumika. Akasema watu wanauzwa pale nje, wanauzwa. Anasema baadaye nikaingia kanisani. Nilivyoingia kanisani nikaona kanisa ni chafu kupindukia. Alafu anasema pale madhabahuni nikaona wamelala watu watatu kwenye madhabahu, alafu wamejifunika na neti. Akasema, kaka, hii ndoto imenitesa, nimeshindwa kuelewa maana yake, naomba unisaidie. Basi nikazungumza naye kwa namna ambavyo Mungu alinisaidia kuzungumza naye. Ni mtu ambaye ana muda mrefu kidogo haji kusali, na nilikuwa na msukumo wa kwenda kuzungumza naye ili aanze kuja ibadani, lakini bahati nzuri kanitangulia. Nikajua Mungu ananithibitishia kwenda kulifundisha kanisa namna ambavyo maisha yao ya kiroho na kimwili yanaliwa kanisani. Ninaposema namna ambavyo madhabahu ya kanisa lako inaweza ikayatesa maisha yako kimwili na kiroho, ninamaanisha mahali unaposali, unapoabudu, hapo unapopeleka shida zako. Sizungumzii madhabahu za nyumbani kwenu, nazungumzia madhabahu ya kanisani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na najua neno hili linapokuja linakuja kwa ajili ya watakatifu wa Mungu ili wasije wakapatikana na mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analipenda kanisa. Ndio maana akazungumza, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Lakini pia Biblia inasema ni mtume nani atakayeenda kuwaokoa wanadamu na dhambi zao? Yesu anasema nitume mimi Baba nikaokoe wanadamu na dhambi na ulimwengu huu. Kwa hiyo ninapoleta somo hili mbele yako, amini kuna kitu Mungu anataka uombe kwa ajili ya madhabahu ya kanisa lako. Tunaenda pamoja? Okay, ngoja nianze kidogo. Swali, kwa nini nimeamua? Kwa nini niliamua kuandika somo hili?
Ni swali ambalo lilikuwa la kwanza kabisa, na nilimuuliza Mungu, somo hili unanipa ili iweje? Kwa sababu ninaogopa kufundisha kanisa alafu nikaingia kwenye ugomvi kwa sababu ya somo. Jibu lake lilikuwa hili. Jibu la kwanza, nilipewa majibu mawili. Namba moja, Wakristo wasiamini kila roho katika madhabahu ya makanisa yao. Wakristo au wana wa Mungu wasiiamini kila roho iliyoko katika madhabahu ya kanisa lao. Tunaenda pamoja? Yaani maana yake, nikiwa na tafsiri hii, unapoingia kanisani, jambo la kwanza, usiamini kila roho iliyoingia na wewe kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo lazima uwe na jicho la pili la kutazama kwamba Mungu, kwenye hii madhabahu ninaingia, ni nani ambaye ni mmiliki wa hii madhabahu? Lazima umuulize Mungu. Haleluya. Wengi, namba mbili, jibu nilopewa ni hili: kaliambie kanisa wamezoea kuvunja madhabahu za ukoo, kabila, wazazi wao. Awamu hii shetani amehamishia madhabahu kanisani. Kwa hiyo waambie watoto wangu waelekeze vita kubwa kwenye madhabahu ya makanisa wanayosali kuliko madhabahu za baba na babu na bibi na jamaa zao. Okay. Wanaoandika nimesema hivi, kaliambie kanisa wamezoea kuvunja na kubomoa madhabahu za kwao, yaani madhabahu ya ukoo, kabila na eneo. Awamu hii waambie waelekeze nguvu kupambana na madhabahu ya kanisani, kwa sababu huko ndiko shetani alikohamishia kiota chake kanisani. Unajua wengi tumezoea kuvunja madhabahu sawa sawa na kitabu cha unayeandika, kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati 12, ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, madhabahu. Na hii pia nitaizungumza kidogo kwa sababu iko kanisani pia. Hii ya Kumbukumbu la Torati iko kanisani, lakini madhabahu za ndugu na jamaa ziko kwenye kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza, wakati Ibrahimu anaambiwa ondoka. Mwanzo 12:1 mstari wa 4, Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nyumba ya baba yako na jamaa na ndugu zako ili niweze kukubariki. Hii ilikuwa ni madhabahu yao, ilikuwa ni madhabahu ya jamaa zake. Yaani kama wewe ulivyotoka kwa baba yako na mama yako na dada yako na shangazi yako, huko kuna madhabahu, lakini kuna madhabahu ya kanisani. Okay, angalia kidogo kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12, hiyo tumeandika hapo, ngoja tuisome kidogo, labda fungua chapuchapu kwa sana, mimi nimeandika Kumbukumbu la Torati 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Kumbuka maelezo yote haya nayatoa kwa sababu ya kanisani. Tunaenda pamoja, usijaribu kuhamisha akili yako nje na kanisa. Okay, anasema hivi, naomba twende haraka, nataka nifike sehemu alafu tumalize. Anasema hivi, hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki. Siku zote mtakazoishi juu ya nchi, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Mstari wa 3, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Okay, inua kichwa chako. Ametaja habari ya sanamu, ametaja habari ya Ashera. Ukiona sehemu kuna sanamu, kuna Ashera, maana yake hapo kuna ibada kamili iliyokuwa inafanyika. Umenisikia? Ukiona kuna mahali Wamejenga madhabahu. Biblia inaposema madhabahu, maana yake ni sehemu ya ibada iliyokuwa inatumika kwenye matambiko na hawa watu. Okay. Sasa fikiria, turudi kwenye ndoto sasa. Fikiria, yule dada ananiambia, anasema hivi, tuachane na ile ya kuuza kwanza, lile si ni gulio tu. Ananiambia, anasema hivi, nikaona watu watatu. Kwanza alivyoingia akakuta kanisa chafu kama unavyolifahamu saa hizi lilivyo chafu. Anasema alivyofika ndani madhabahuni akaona watu watatu wamelala, alafu wamejifunika neti. Tafsiri yake ni nini? Mahali tunapopeleka shida zetu ni kitanda na ni nyumba ya watu. Alafu anasema miongoni mwa wale waliolala akamwambia, akasema, we kwani wewe umejua leo kwamba tunalalaga humu? Sasa yeye aliwataja majina, mimi sitaki kuwataja. Akasema kwani unajua kwamba ndo tunalalaga humu? Wewe unajua leo? Mbona tuna siku nyingi? Tuna siku nyingi tunalala humu. Walipoamua kuacha kutufukuza, tumerudi kulala nyumbani kwetu. Akina nani walioacha kuwafukuza? Walokole. Sasa walokole wako kanisani saa hizi hawafukuzi, ila wanasikiliza marumbano ya hoja. Na nikasikia Jumapili kulinoga kweli. Watu wakazira wakawa wanakimbia nyumbani, watu wakazira. Mimi sikuja. Na sikuja, nilimwambia mwenzangu nenda, lakini ndani nilisikia usiende, usiende, usiende. Nikanyamaza. Kumbe kulikuwa na malumbano ya hoja ITV. Yalikuwa live. Yako kwenye madhabahu ambazo watu wamepeleka vilio, wanapeleka na sadaka zao, wamepeleka na watoto, wamepita mbele watoto wameombewa, wajawazito wameombewa, pale pale kuna malumbano ya hoja. Tuwe na masikio na akili. Kama Mungu ametupa akili na masikio, lazima tujue kuchambua jema na baya, na tujue hapa ni pa kupeleka shida na hapa si pa kupeleka shida. Unanielewa ninachokwambia? Madhabahu hawa jamaa, Mungu akasema vunjeni. Wanasema okay, mlipoacha kutufukuza na sisi tumeamua kutulia, tumeona tulale usingizi mororo, tunaota na ndoto. Jinsi madhabahu ya kanisa lako inavyoweza kutesa maisha yako kimwili na kiroho. Ndio maana niliwaambia watu hivi, unajua kuna wengine hawanielewi na labda mpaka kesho hawatanielewa. Ninapowaambia jifunzeni kuwa na madhabahu za ibada nyumbani kwenu, ninaamini kule nyumbani kwako peleka shida zote, mimina moyo wako mpaka mwisho. Kanisani njoo kwa sababu natakiwa ujizikwe Kikristo. Nimeongea neno gumu. Shida zako usiende kuzimimina mahali ambapo unajua pana shida. Okay, ngoja niendelee kidogo. Ngoja niendelee kidogo. Mahali ambapo shetani anatesa watu, anatesa maisha ya watu, ni mahali ambapo watu wanapeleka shida zao, furaha yao, ndoa zao. Hapo ndipo shetani anaposubiria. Okay, nitoe mfano mzuri. Asante Roho Mtakatifu. Hivi unajua tutakuona wewe ni wa ajabu sana. Unaenda kusubiri nyama kwenye nyumba yako, unasubiri nyama, unasema nyama itakuja. Mwenzio mjanja anaenda kusubiri nyama buchani wanapochinja kule kwenye machinjio. Kwa kikaa pale anasubiri, maana nyama zitakuja. Yaani hii machinjio haiwezi kukauka kwa sababu watu wanatakiwa kula nyama. Kwa hiyo wapende wasipende, lazima ng'ombe wa kuchinjwa watakuja. Kwa hiyo shetani naye anachokifanya saa hizi kule kwenye madhabahu za mababu hasubiri, maana watu ni wajanja, wameokoka. Kwa hiyo kama wameokoka, shetani anawasubiri wapi? Anajua hawa watakuja kanisani tu, wapende wasipende watakuja. Pale ndipo anapotusubiri, maana hapo ndo kwenye machinjio. Sasa hapa tunapopeleka ndoa zetu ndipo anapotusubiri, pale pale kwenye ndoa. Tunapopeleka vipaimara vya watoto, ubatizo wa watoto, furaha zetu, komunio, hapo ndipo shetani anapotusubiri. Ni wapi? Kanisani. Tunapopeleka sadaka zetu za amani na za huzuni, ni wapi? Kanisani. Yaani kanisa, hakuna mtu anaweza kukwepa kupita kanisani. Mtoto akija, mtoto mchanga tunapeleka madhabahuni, tunapeleka ndoa, tunapeleka wapi? Madhabahuni.
Ubatizo tunapeleka wapi? Madhabahuni. Sadaka za shukrani, namshukuru Mungu amenisaidia mwaka huu nimevuna gunia 50. Unapeleka wapi? Madhabahuni. Chochote, nashukuru Mungu amenipatia kazi, tunapeleka wapi? Madhabahuni. Pale ndio ni jamani. Leteni, leteni. Mwaka huu umeleta hii. Haina shida. Mwakani gunia moja linakusubiri. Haleluya. Ngoja niendelee kidogo kidogo. Ngoja niendelee kidogo. Angalia kitabu cha Ayubu, tazungumza kitu kwenye hiyo sentensi. Ayubu 1:6-7. Ayubu 1:6-7. Ayubu 1:6-7. Ikifika na dakika 40 Mose utanishtua, naweza nikajisahau hapo. Ayubu 1:6-7. Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 1. Okay? Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 na ule wa 7. Angalia kitu. Angalia kitu Mungu anazungumza. Unajua kuna Biblia. Leo nilikuwa nasoma Biblia, nimekaa na walimu nje, naotea jua, nikawa nasoma. Nikacheka, nikaitupa Biblia kwenye daftari. Kwa wakasema, mwalimu kwa nini? Nikasema kuna kitu Biblia ikikuonyesha huku ndani. Ni kama Mariamu alivyozungumza Elizabeth, akasema mara nilipokuona kitoto kichanga kilirukaruka tumboni mwangu. Hii Ayubu anasema hivi kuanzia mstari wa 6, anasema hivi, ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujidhuhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Mstari wa 7, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema, akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na humo. Sasa inua kwanza kichwa, hiyo mistari 7. Haya mazungumzo hayako duniani. Unajua wengi tunatafsiri kwenye hiki kifungu kwamba haya mazungumzo yalikuwa duniani. Haya mazungumzo yalikuwa wapi? Mbinguni. Unanielewa vizuri? Wana wa Ayubu wameketi kwenye ibada hivi. Ibada hii tunaiona hapa ilipo tunapofanya. Ngoja nikutazamishe labda kitu Mungu hajawahi kuambia. Mimi nakwambia ukimjua Mungu hakuna kitu kitakusumbua duniani. Ndio maana utaona umuhimu wa kuweka ibada nyumbani kwako kila siku inayoenda kwa Mungu. Unaiona ibada ilipo hapo mbinguni, kamera za mbinguni CCTV zinamulika hapo. Kwa hiyo mbinguni Mungu ameketi anaangalia ibada inayoendelea na watakatifu wake duniani. Hivi unanielewa? Kwa hiyo hapa Mungu anatuona wote. Nisikilize, kama mbinguni hujawahi onekana, ukiwa kwenye ibada hivi Mungu anatuona. Anajua huyu ni Flora saizi anaandika, huyu ni Moses saizi anaandika, yule nani? Anajua yuko kule na anajua anayehubiri ni mwanangu. Kwa hiyo na yeye mbinguni ameketi ananisikiliza ninachofundisha mtoto wake. Anahakikisha amemtuma malaika. Huyo malaika ananisimamia nisije nikaongea ambacho sio cha kimbingu. Kwa hiyo amekaa wananisikiliza. Ninajisikia raha sana kwa sababu miongoni mwa ibada zinazojulikana mbinguni na hii inajulikana mbinguni. Kwa hiyo Yesu anatuangalia. Unajua Yesu anaenjoy, anafurahi sana wanangu. Wanangu wamejua na haya maarifa. Wanangu wanaelewa na hiki. Hawa wanangu lazima wavuke. Sasa huyu jamaa amehudhuria kwenye ibada duniani, Mungu akiwa amekaa mbinguni. Sikilize. Mungu akiwa amekaa mbinguni kwenye kiti cha enzi na malaika wanaitazama ibada kama hii. Ghafla Mungu anaona kuna mtu miongoni mwao, sio mwana wa Ayubu. Ni nani huyu? Ameketi na yeye anasikiliza neno. Kila kujaribu kuwadonoa anashindwa, maana wamezingirwa kwa ukuta, na lenyewe lipo linasikiliza na mapembe yake. Amesikiliza, amesikiliza, amemaliza, akasema aha, malaika wanaondoka wamebeba ujumbe uliokuwa unaendelea ibadani. Shetani naye anasema kaifuata njia nione inaelekea wapi. Anaanza kuwafuata, anawafuata, anapowafuata ghafla wanafika mbinguni. Shetani naye amejikuta ameingia kwenye channel. Mungu anamuuliza, halo, umetoka wapi? Nisikilize, ninapokuambia ibada hii inajulikana. Shetani anasema nimetoka duniani kuzunguka zunguka huko na humo. Alafu Mungu anamuuliza swali shetani, umemwona mwanangu Ayubu? Maana yake kwenye ile ibada ya duniani shetani alikuwepo. Unanielewa ninachokuelekeza? Kwa hiyo sasa nini ninachotaka nikwambie? Maana yake ibada tunazoabudu makanisani mwetu na shetani yumo.
Ndio maana ibada yoyote ni muhimu sana kuachilia damu ya Yesu. Yaani kwa hivi, laiti mimi ningepata hata nafasi ya kuzungumza na makuhani, ningewaambia makuhani hivi, baada ya ile msifu Bwana, si tumemaliza pale, ningealika waombaji tuombe moto tunapoanza ibada. Ianze kwa moto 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 moto. Tunapomaliza ni moto moto moto. Watu wanaenda nyumbani wana moto. Lakini sisi ni yale yale maombi ambayo tunayo kwenye vitabu vyetu. Shetani naye anaweza kayaimba na anaingia, kwa sababu ni kama malaika wa nuru, naye anaingia naye anaimba sifu Bwana e watu wote. Linakaa. Sasa lisivyo na akili halipendagi kukaa nyuma, linapendaga kukaa mbele. Alafu likikaa hapa nini kinafuata? Linatengeneza ukuta. Pa! Wote mlioko huku, neno linapohubiriwa linakutana na ukuta. Linagonga, mnasikia tu kama kitu kimelia masikioni. Limekaa. Linamaliza ibada, linaanza kufuata. Imetoka wapi? Mungu anamuuliza umetoka wapi? Kwa hiyo uwe na uhakika tunapotoa sadaka madhabahuni, shetani anajua huyu katoa 200, Mungu sio yenyewe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nisikilize. Unajua kuna wakati huwa nafurahi sana. Unajisikiaje Mama Doka? Unajisikiaje umeketi kwenye ile ibada ya jioni na watoto, alafu ile ibada na Mungu anaishuhudia? Yaani kama unavyoangalia kwenye TV Azam News wakiwa wanasoma studio, ndivyo Mungu anavyotuangalia. Alafu anajua wanangu leo wamesoma Mwanzo. Ni neno zuri sana. Anakutia moyo hapo na watoto wako anakutia moyo. Alafu nasema Baba, tunaenda kulala, tunaomba tusaidie, tumekaa kwenye ibada. Mungu anafurahi. Baada ya kuzungumza hivyo, ile TV ya ibada anaizima. Unajua wale ambao wamekuja kwangu pale, nina ile TV ya kuchezesha, ile stand ya kuchezesha hivi. Kwa hiyo Mungu akizima pale kwenye ile TV, anaichezesha, inakuja kitandani kwako. Anaanza kuangalia ulivyolala. Ukilala ukiamka asubuhi, anaichezesha kwenye kitanda na ileta pembeni. Anasubiri aone kama utaomba. Unaomba, unaomba, unasema nisaidie Mungu, naenda kazini. Anaichezesha, inaenda kazini. Kwa hiyo kokote unakwenda una ulinzi wa damu ya Yesu, na Yesu anakuangalia. Anahakikisha hakuna baya lolote litakalokukuta. Hii ibada inaendelea, iko inatembea. Unaingia ibadani, Mungu anakuja, anachezesha, anaangalia. Unajua ukiingia ibadani hawajaomba, mara dishi halisomi vizuri, ni chenga Chenga pa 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 pa. Halionyeshi. Ana search channel, ana search channel, anashangaa kuna channel imeandikwa Moses Chisoko aliomba asubuhi. Ile channel inakuja inadaka inasimama. Kwa hiyo anahakikisha anamlinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Hata ibadani ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Tunaenda pamoja? Okay, ngoja niendelee tena. Ngoja nitoe hizi tafsiri tatu alafu tumalize ibada. Nyie watoto ondokeni. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hii tumeiangalia ya kwanza. Nini maana ya madhabahu? Ngoja nikuonyeshe kidogo maana ya madhabahu. Madhabahu ni unayeandika, andika sana, itakusaidia. Hizi tatu naomba andika, zitakusaidia sana unapoomba, hata unapoenda kupeleka sadaka zako kanisani. Hizi tatu zitakusaidia. Naomba andika vizuri. Ndio maana mimi naiamini sana madhabahu yangu ya nyumbani kwangu kuliko madhabahu yoyote duniani unayojua. Kwa sababu najua nikikaa mimi na familia yangu, sio kwamba Mungu hayupo. Anasema walipo wawili watatu na mimi nipo. Kwa hiyo hapo nyumbani kwako unajua kabisa Yesu yupo. Ndio maana hatuhitaji kuwa na mashaka. Hiyo madhabahu yako ina kuhani, itolee na sadaka, kwa sababu Mungu hachukuagi sadaka zilizobarikiwa tu na mchungaji. Sadaka yoyote inachukuliwa pale inapotolewa kwa moyo wa kupenda. Haleluya. Okay, tafsiri ya kwanza ya madhabahu, namba 1. Madhabahu ni kiini cha matokeo chanya. Ni kiini cha matokeo chanya au hasi ya maisha ya mtu. Ni kiini cha matokeo chanya au hasi ya maisha ya mtu. Tunaandika, ngoja nirudie tena. Madhabahu ni kiini cha matokeo chanya au hasi ya maisha ya mtu. Hii inaitwa madhabahu. Maana yake maisha ulionayo wewe yanaamuliwa na madhabahu ya kanisani kwako. Hivi nimeeleweka? Ninaposema ni kiini cha matokeo chanya au hasi, tafsiri yake ni nini? Ni kiini cha matokeo ya baraka au ya umaskini kwenye maisha yako. Kwa hiyo maisha ulionayo wewe leo, hivyo ulivyo, uwe na madeni au siwe na madeni, chakula chako ni shida au ni raha, ukilima unapata au hupati, yanaamuliwa na madhabahu ya kanisani kwako. Imeeleweka? Mwingine hajanielewa. Wale wanaotumia madhabahu za kishetani, si unajua akilima anachukua dawa anatupa. Kwa hiyo wingi wa mazao utaamuliwa na madhabahu iliyompa dawa ile kwenda kutupa mle. Wale wanaotumia ushetani kubarikiwa, baraka zao zitategemea sana uchaji unaotokana na madhabahu ya mapepo wanayoitumia. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo hata sisi wa Kristo, ndio maana unisikilize, wache au ni mchezo huo. Sawa na mtoto kumwambia acha kikombe atachukua tena. Ndio maana unisikilize. Hivi unajua kuna madhabahu, wakisema madhabahu inabariki, unajua ni kweli inabariki au hamuelewi? Yaani kuna madhabahu dada nani? Kuna madhabahu ukienda wewe utanunua gari hata kama ulikuwa hupendi gari. Yaani kuna madhabahu inaachilia mikondo ya fedha, chochote unachogusa kinafanikiwa. Ukilima shambani kunafanikiwa, ukienda wapi kunafanikiwa. Kwa hiyo utajikuta unaanza kupata upako wa kuwa na vitu fulani hata kama hupendi. Lakini kuna madhabahu ukiingia na mafanikio yako itahakikisha imekufilisi mpaka kwenye zero. Kama ni gari, utaanza kuona gari inapata pancha hazieleweki, mara panya wameingia wamekata nyaya, mara umeamka mwisho wa siku na paki, unarudi mnafanana nao. Na sheria ya madhabahu yoyote, nisikilize, sheria ya madhabahu yoyote, waumini wote wanaosali kwenye ile madhabahu mara nyingi hali zao za kiroho na kimwili huwa zinafanana. Angalia makanisani mwetu. Ndio maana ukienda kwenye madhabahu inayofanikiwa, hali zao za kimwili watu wanaosali pale utakuta zinafanana. Hebu fikiria. Unajua ni vibaya sana mfanyakazi na asiye mfanyakazi wanafanana hali zao za kimwili. Hivi unanielewa nilichoongea? Yaani tukienda kwenye makanisa yetu, mwalimu na asiye mwalimu wote wanafanana hali, wote wanalia hawana hela. Mkulima na asiye na mkulima wote wanafanana, wote wanalia hawana chakula. Wakati wa kutoa mavuno, aliyelima ambaye hakulima, wote hawatoi, wanafanana. Nini kinaamua hayo maisha? Aina ya madhabahu. Tunaenda pamoja? Angalia mavazi, wafanyakazi na wasio wafanyakazi, huwezi ukatambua. Walio na Mungu na wasio na Mungu, mavazi yao huwezi ukatambua. Wote yako sawa, wote yako sawa. Watoto wa waliookoka na wasiookoka wote wako sawa. Unajua, kwa mfano madhabahu inayomiliki Tanzania, tunajua madhabahu inayomiliki Tanzania inapenda elimu bure kuliko elimu ya hela. Ndio maana wasomi tunao tutakao kuwa nao miaka mitatu minne mbele, utawaona ni madhabahu ambayo inaamini katika mfumo wa kishetani. Mwingine anasema kwa nini nasema hivi? Nisikilize. Hivi unafikiri mfumo wa haki sawa? Unafikiri huko kibibilia? Na shetani anacheka kweli. Tunavyoachana achana vurugu ngumi kila siku mahakamani, anacheka, halafu yuko kanisani. Ha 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 ha. Ha ha ha. Namba mbili, maana ya pili ya madhabahu. Naongea tu hivi namaliza. Maana ya pili ni sehemu ya mwisho ya maamuzi. Ni sehemu ya mwisho ya maamuzi. Namaliza tu hapa. Tunamshukuru Mungu tunaenda. Kesho tutaendelea vitu vinavyotengeneza madhabahu. Ni sehemu ya mwisho ya maamuzi. Andika hivi vitu vitakusaidia baadaye, nakwambia. Hata kama si leo. Kuna wakati utatindikiwa kwenye shida zako, utakosa kwa kukimbilia. Labda wale wenye simu za touch Saizi ukiingia YouTube unaweza ukachukua haya mahubiri utayakuta kidogo, yanaweza yakakusaidia. Ni sehemu ya mwisho ya maamuzi, umeishi hapo, ya maisha yote ya mtu. Ni sehemu ya maamuzi ya maisha yote ya mtu. Ukifika hapo unaniambia ili nimalizie sentence. Ni sehemu ya maamuzi ya maisha, ya maisha ya mtu, ya maisha yote ya mtu, kwa kila kitu, kwa kila kitu anachofanya na atakachofanya katika maisha yake yote. Ni sehemu ya mwisho ya maamuzi ya maisha yote ya mtu, kwa kila kitu anachofanya na atakachofanya katika maisha yake yote. Alafu kesho utanielewa vizuri kwa nini nimeongea hii hoja, unikumbushe kesho utanielewa vizuri kwa nini nasema madhabahu ni sehemu ya mwisho ya maamuzi ya mtu. Ni neno gani? Nafikiri kwenye hesabu ni wapo, anasema hakuna mtu. Nafikiri tulisoma na siku ile Mose kwenye kitabu cha Isaya 38, anasema hakuna mtu atakayeweza kupita mpaka sijui Ayubu. Hebu tusome, labda tunaweza tukapata kitu. Nifungulie hapo kama utapata cha Mose. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 38, Ayubu 38. Warau kidogo huwa natunza kumbukumbu ya kukumbuka baadhi ya vitu hata kama sijaviandika. Ayubu 38, hata kama sijasoma, kama hivi mimi sijasoma, ila nakumbuka alichofundisha mtumishi. Ayubu 38 mstari wa ngapi? Mstari wa 30. Angalia anachosema. Mstari wa 10 tafadhali, mstari wa 10. Ayubu 38 mstari ule wa 10. Anasema nikaiagiza amri yangu, nikaweka makomeo na milango. Mstari wa 11, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Hii ni madhabahu. Akatoa amri. Amri hii inasema hivi: nikaagiza amri yangu, nikaweka makomeo na milango. Maisha ya mwanadamu yeyote yamefungwa kwenye chumba kinachoitwa madhabahu ya mahali anaposali. Tunaenda pamoja? Mstari wa 11 anasema nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Maisha yoyote, furukuta unavyoweza kufurukuta, pambana unavyoweza kupambana, maamuzi ya chochote unachoamua kwenye maisha yako yanaamuliwa na madhabahu ya mahali unaposali. Asante, ngoja nimalizie ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako, yani hivi, sikiliza, madhabahu ya airport ndiyo inayoamua kwamba Mlwafu kesho akitoka shule atakuja hapa, akitoka hapa ataenda Sabasaba, akitoka Sabasaba atalipwa deni lake na yule mama. Hii madhabahu ndiyo inayoamua, kwa sababu malaika ndio wanaosimamia hiyo madhabahu. Kwa hiyo akaweka makomeo, akasema hata mawimbi yako yanyetayo yanayojipenyeza kwa siri, anasema hayatapita hapa, kwa sababu mipaka ya madhabahu imefungwa, imezuiliwa. Swali la msingi, nani aliyeweka hayo makomeo kwenye hiyo madhabahu? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari nitaurudia vizuri kesho, Mungu anisaidie tu nikumbuke. Ya mwisho na ya tatu. Ya mwisho, maana ya madhabahu, naendelea kutoa tafsiri ya madhabahu. Maana ya madhabahu ni sehemu ambayo maji hutibuliwa na malaika. Ni sehemu ambayo maji hutibuliwa na malaika. Kwenye hii ya mwisho nitakupa kifungu chake kwa sababu kiko kwenye Biblia. Ni sehemu ya mwisho. Hata hivi vyote nilivyosema huku juu vyote vina vifungu vyake, ila hapa sijaandika. Ni sehemu ya mwisho, ni sehemu ambayo maji hutibuliwa na malaika kwa ajili ya haja za watu ili wapewe haki. Ni sehemu ambayo maji hutibuliwa na malaika kwa ajili ya haja za watu ili wapewe haki zao. Kwenye mabano andika sehemu ya mangojeo.
Sehemu ya mngojeo. Alafu unaweza kaandika kitabu chake, utaenda kusoma. Hiki kinahusiana na yule jamaa aliyekuwa hana nguvu. Maji yanapotibuliwa wenzake wanamtangulia mbele, wanaingia. Malaika anapokuja lile birika la Betithaza, Beti nini sijui. Yohana 5:1-8 utasoma hapo. Yule jamaa analalamika, anasema malaika wanapokuja hutibua maji. Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8 utaenda kusoma. Malaika wanapotibua maji, watu wanamtangulia wanaingia mbele, alafu yeye anabaki wa mwisho. Sasa nisikilize vizuri. Hii hoja ukaitumie vizuri kuomba nyumbani kwako. Nisikilize. Kanisani, fikiria madhabahu ya kanisa lako inatibuliwa na malaika wa pepo wachafu. Alafu wote tunaingia. Kila mtu anaingia, Mkristo huyu anaingia, Mkristo huyu anaingia, Mkristo huyu anaingia, kwa sababu anayemiliki madhabahu sio Mungu wa kweli. Anayemiliki madhabahu ni Mungu wa kishetani. Yeye ndiye anayekaa madhabahuni. Alafu watu tunaingia kwenye yale maji na familia zetu na magonjwa yetu. Madhabahu ni sehemu ni ya mangojeo kwa ajili ya haja za watu. Mimi nikuulize labda tu swali dogo. Haja zako ulizoanza kuomba toka lini kwenye madhabahu yako? Umejibiwa ngapi na ngapi hujajibiwa? Nilikuwa naongea na mke wangu. Nikasema hivi, mama, unajua tunapewa huduma, tunapata huduma kama hivi ninavyohudumu hapa, kama hivi ninavyohudumu hapa, na hudumu kanisani, na hudumu na kwenye madhehebu mengine. Nikasema, unafikiri hizi huduma zinapotawanyika huko, ni madhabahu gani inaziamua huduma zangu zitawanyike? Unajua unaweza kuwa na huduma ndani yako alafu haupati huduma, alafu umetulia eneo lile lile. Ndio maana jifunze kuwa na madhabahu nyumbani kwako. Madhabahu ya nyumbani kwako iwe na nguvu kuliko madhabahu ya mahali unaposali. Hii ya nyumbani ndio iamue kwamba leo unakula wali, kwa sababu ya kanisani haiwezi kaamuru ule wali. Hii ya nyumbani ndio inaamua, iamue leo unavaa suti, leo unaingia kwenye ndoa, leo unakaa kwenye amani. Madhabahu ya nyumbani kwako. Na tena nisikilize, madhabahu ya nyumbani kwako, ngoja niongee hili neno ngumu kidogo, mtanisamehe. Jifunze kutoa sadaka kubwa kwenye madhabahu ya nyumbani kwako kuliko ya kanisani kwako. Ongea neno kubwa. Mimi utanielewa tu siku moja ninachokwambia. Kwa sababu hii yenye nguvu ndio itakayoamua uvae nini, ulale kwenye kitanda cha namna gani, ule nini, magonjwa yatoke au yasitoke. Sasa tuna madhabahu ambazo watu wamelala kwenye madhabahu. Alafu nyumbani umeacha 500, ya huku umepeleka milioni. Alafu watu wamelala wameweka na neti. Sisi unajua madhabahu haitingishiki na nyimbo za wastahili wewe Bwana. Unafikiri madhabahu inaogopa hizo nyimbo? Hata shetani anaitwa Bwana, hata kuzimu wanaimba hizo nyimbo, wanainama wanainuka, hata kule wanajua Mungu wao ni shetani, wanainamaga wanainuka. Haleluya, haleluya. Basi naomba Mungu atusaidie kesho tukae vizuri kwenye hili eneo. Naomba tusimame, naomba tusimame tukamwambie Baba asante kwa ajili ya hii nafasi ndogo na tumeweka msingi kwenye maana ya madhabahu, lakini neno kubwa ambalo niendelee kukupa ambalo naomba enda nalo popote unapoenda, ibada inayofanyika mahali popote mbinguni wanaiona. Hili tu linanifurahisha sana. Kila nikikaa nikiwa na ibada nyumbani kwangu, nilikuwa naongea na wazazi wangu walipokuja, tumeweka ibada, nikasema hivi tumekaa hapa mbinguni Mungu anatuona. Anajua kabisa leo Mlwafu ametembelewa na mama yake na dada yake. Ni raha iliyoje! Mungu anaona wazazi wanaonekana mbinguni kwa sababu mtoto amesababisha. Hii kwangu ni raha kubwa sana. Na wewe jifunze kusababisha. Wakija watu nyumbani kwako waonekane mbinguni. Mungu asema wakiendaga pale na wao wanasajiliwa kwenye kitabu cha mbinguni. Nataka tukamwambie Mungu asante Baba kwa kumetuweka hapa kwa dakika chache. Tuingie kwenye maombi. 1 2 3 tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya kibali chako Roho Mtakatifu. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako na injili yako. Wewe ni Mungu ambaye ni mtakatifu nyakati na majira yote. Asante kwa sababu tumeanza kuweka msingi maana ya madhabahu. Madhabahu ni nini na ibada zinazofanyika duniani zinaonekana wapi? Wewe ni Mungu unayestahili sifa. Ikiwa ibada hizi hazitaonekana mbinguni, basi tunajua zinaonekana kwenye ufalme wa giza. Hivyo Mungu, tunaomba ulinzi wako katikati ya ibada zetu. Madhabahu yako Ilete majibu ambayo watoto wako tunakuomba kwa jina la Yesu aliye hai, utufunike na utulinde kwa damu yako. Asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya neema yako. Tunapoondoka Mungu, uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.